Bado Suraya amezidi kutoa nafasi kwa mashabiki zake kuweza kumuuliza maswali mbalimbali, na yeye Suraya akawa anawajibu maswali hayo kila mtu kadri ambavyo watu walivyokuwa wakiuliza maswali. So hapa nimetoka kuletea watu wengi ambao wamemuuliza maswali na Suraya amewajibu wote bila kuacha hata moja, na bado anaendelea kuwajibu, ambapo tumekomea hapa, ambapo jamaa anauliza ni kigezo gani natakiwa kuwa nacho ili niweze kuwa karibu yako mama. Suraya akamwambia kwamba kuwa real tu, I don't like fakeness. Pendi vitu fake, hapendi watu fake, anapenda watu ambao wako real. Mwingine akasema kwamba una watoto wangapi? Suraya akasema na mtoto mmoja tu ambaye kwa sasa ana almost miaka 4. Mwingine akasema nifanye nini ili nipate nafasi kwenye moyo wako, maana nakupenda sana. Suraya akacheka tu kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba weka na bidhaa za wanaume bwana, sisi wengine tunatamani sana kuja dukani kwako. Suraya akasema okay, nitaweka. Mwingine anasema nani role model wako na kitu kipi kiliwahi kukuumiza kupitia mitandao ya kijamii na ulihendo vipi? Suraya akasema nina role models wengi sana. Mitandao kawaida tu, najua ni vitu vya leo, kesho na kuna kuwa na kwamba najua kuna kwamba na kwamba nina role models wengi mitandaoni ni kawaida tu, najua ni vitu vya leo, kesho kuna kuwa na jipya. I can't control. So anasema mitandaoni hakuna kitu kilichowahi kumuumiza kwa sababu anasema anajua ni vitu fulani hivi vya mpito, leo kinaibuka hiki, kesho kinaibuka kipya. Mwingine akasema hivi, unajua tumeshare siku ya kuzaliwa tarehe 24 mwezi wa 6 1990 na akaficha hapa. Suraya akasema wow, nimefurahi kujua Twinmate, nimefurahi kujua hilo Twinmate. Mwingine akasema kwamba nasemaje huyu? Kitu gani ambacho unakithamini sana katika mahusiano? Kitu gani ambacho unakithamini zaidi, unakipa thamani zaidi katika mahusiano? Suraya akasema transparency, uwazi. Uwazi, hapendi mahusiano ya kuficha ficha. Kuna vitu vyako unavifanya kisirisiri, unaacha kumshirikisha mwenzako. Anasema hicho kitu ni hakipendi, anapenda uwazi, kushirikishana, kuambizana, kuwekana wazi kwenye kila kitu. Kitu fulani labda mtu akipendi, mwenzako akipendi, unaweka wazi na sio kununa nuna hovyo. Mwingine anasema are you virgin? Wewe ni bikira? Huyu anasema if you think so, yes. Kama unadhani hivyo basi ndivyo nilivyo. Huyu anasema kwamba vipi naweza kukualika Dodoma? Suraya akasema for what? For what? Nakuja Dodoma, unialike Dodoma for what? Noma kweli kweli, unialike Dodoma for what? Huyu mwingine akasema, huyu akaja akasema kwamba unakumbuka tukio gani la ajabu ulifanya siku unamaliza darasa la 7? Suraya akamwambia he, jamani darasa la 7. Huyu akaja akasema unaweza vipi ku control tumbo lako? Ni kwamba unafanya workout au vipi? Au your skin products please, naomba uniambie. Suraya akamwambia nakula tu kwa afya, lakini pia nina trainer wangu wa kiuno na ngozi. Anasema anatumia pia mafuta mengi ya mwili, ambapo akaorozesha hapa na akasema mara nyingi pia anapenda kunywa maji mengi. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema na kualika tu uje Arusha, na tumaini siku moja utapata nafasi ya kuja kunitembelea. Suraya akasema oh my god. Anasema nitakutext privately. Huyu mwingine akasema, anasemaje huyu? Anasema ungependa mwanaume awe na nini zaidi ya upendo au pesa? Suraya akamwambia upendo, pesa tutatafuta. Huyo mwingine akasema Makonde anakuvizia sana eh?
Suraya akasema hapana, he is a cool person. Waja tu ndo mna mambo mengi na kuzua taharuki. Mwingine akasema unapenda pesa au true love au vyote? Suraya akamwambia kwamba napenda vyote honestly, ila kama hana hela awe na mipango ya kupata hela, a smart man. Kwamba hata kama hatakuwa na mtu ambaye ana pesa, basi awe na mipango ya kupata pesa, awe na maono. Huyu anasema kwamba we bado ni Muislamu? Suraya akasema tena sana tu, Muislamu nayejivunia kabisa, napenda dini yangu ya Kiislamu. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema does the size matter? Kwamba eti does the size matter? Maanake huyu nadhani alikuwa analenga zaidi kwamba kwenye maumbile ya kiume, kwamba vipi maumbile, size ya maumbile pia ni kigezo kwako. Suraya akamwambia size doesn't matter, believe in yourself, kwamba bwana size sio kitu cha hazingatii sana size. So anamwambia huyu kwamba jiamini we mwenyewe. Huyu akasema mimi napenda tu body yako my dear, usije tu ukapata kitambi. Suraya akasema kitambi ni kosa la jinai kwangu, daima nitakipiga vita. Mwingine akasema kwamba kwa kabila lako hilo unamjua mtani wako? Suraya akasema mtani wangu ni Mpare. Huyu anasema hakika kila binadamu ana mwisho, ana mwisho. Je, wewe ungelipenda mwisho wako weje? Suraya akasema Mungu alionipangia, naomba tu mwisho mwema. Mwingine akasema kwamba siku moja unataka kuolewa? Suraya akasema yes. Yeye akasema kwamba nini kinachokupa ujasiri na nguvu? Suraya akasema pale ninapoitazama familia yangu iko na afya njema na furaha, na mimi pia nina pesa katika mfuko wangu, basi hapo mambo ni lelelele. Huyu akasema kwamba utajiri wako ni kiasi gani? Suraya akasema we bado najitafuta. Huyu akaja akasema pia kwamba you like hard or smooth? Eti you like hard or smooth. Huyu maana yake pia amebase katika sex kwamba unapenda eti you like hard or smooth. Na Suraya akasema maswali mengine jamani. Huyu akasema kwamba unapenda kitu gani ukiwa na mood nzuri? Suraya akasema napenda kuspend time na watu ninaowapenda, my family au my boyfriend. Yeye akaja akasema kwamba hauna mdogo wako wa kike? Suraya akasema mimi niko mwenyewe wa kike, ukinikosa mimi ndo basi tena. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema are you busy for the next 76 years because nataka kuspend kwamba nataka kuspend na wewe huko. Suraya akamwambia kwamba damn. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mtani nini kitu ambacho unaogopa sana katika maisha yako? Suraya akasema naogopa sana kupoteza nguvu zangu kwenye kitu ambacho hakina manufaa katika future yangu. Napoteza sana najutia, naogopa sana kupoteza nguvu zangu katika kitu ambacho hakina manufaa katika future yangu.